Guys, huyu ni Pritty Vishy na anasema munaona mmenipea pressure sahii niko kwa mdomo sasa. Imagine sahii Pritty Vishy anafanyiwa ingine ya meno na ulimi. Huyu mwanamke atakufa vibaya. Amepost 47 minutes ago. Alafu naona Wakenya wanareactia hii post yake haki mpaka wanamuhurumia. Kama huyu anasema huyu haki atakufa. You have allowed pressure to kill you. Madam, shughulikia kichwa, kichwa yote from the neck kupanda. Tutakupea pressure hadi ukufe, alafu utoe maji kwa kichwa pia. Hii yako ni mental sasa, sio urembo. Alafu ufanye aje? Huwezi kuwa mrembo, kuwa tu kama demu wa Facebook. And remember still wewe ni type ya Steve Simple Boy. Uko na kazi msichana, nitakusupport hadi upewe kichwa pia. Akimaliza aingie kwa mapua pia. Next ikue kichwa. Wacha kutufurahisha uumie. Sasa ni kama tutakuachil tuta. Stop all this nonsense in the name of chasing clout in social media. Next, rudisha virginity. Haki wewe. Tutakusupport hadi uwekwe mkia. Don't forget sura na ulimi. I want to be wonderful and fearful meant by your doctors, not God. Hizi pesa ya kuharibu mwili unatoa wapi? Hizo pesa unachezea si ungepeleka tu kwa kanisa? I will keep on supporting you until you become a kotope. Ikiwezekana punguza hata size, urefu na mapua ya kinembe bila kusahau mkuu. Aha. Mimi nitakusupport mpaka who is that? Kupumzika ni mbinguni. Sikiza ile wimbo ya Guardian Angel, pressure ya social media. Mungu alikupea kichwa kubwa bila akili. When the deal is so good, think twice. Nitakusupport hadi uwekewe mkia. Next waende kwa akili. You need some brain repair or enlargement. Keep up, tutakusupport hadi Sayuni. We will support you until you die. Ufanye skin lightening ukitoka mdomo. Tulisema kichwa si mdomo na wewe. Unafanya ufurahishe nani sasa? Huyo mtu wako amekataa kukupenda venye ulikuwa umezaliwa ama rada ni gani, Pritty Vishy? So wewe utaitwa binadamu ama tutakutafutia jina ingine? Utaoza wewe. Nilisema hiyo sura sio mdomo. Ukitoka kwa mdomo enda kwa mapua. Ng'oa tu hiyo sura ya Harmonize yote uwekwe ingine. Unaharibu pesa hivi na saa zingine nyumba yenu haina choo, inakaa choo. Hata clitoris toa pia. Umeamua ni ulimi sasa, jiumbe basi. We hata ufanye renovation mwili yote unakaa chimpanzee. You can't confuse us. Kwani hakuna kiungo chako chenye kilikuwa sawa, ni kama uliumbwa na shetani wewe. Alafu macho na kichwa. Pretty, ukimaliziwa before ufike kwa nyumba, ufanye kila kitu alafu ushindwe na sura, itakuwa too waste. Sasa ni mapua before umalizie wengine oxygen na kasura pia uwache kukaa mwehu. Aki utakufa vibaya one day. Na vile niliona kwa shosho yenu kunakaa slums, si umjengee na hizo pesa unaharibu. Unataka kufurahisha nani? Nitajua unajua kujiumba wakati nitaona instead ya yenyewe. You have a mental problem. Hata ujui. Wewe endelea kumtukana Mwenyezi Mungu na ghadhabu yake sijui kama utaepuka. Our bodies are the temple of God. Sasa mbona urekebishe venye Mungu alikuumba? Na all that ni juu ya wanaume. My dear, jipende tu venye uliumbwa and seek mercy of God before aachilie mapingo juu yako. Acha ni kublock sasa.
Next nonesha aha na ujue SHA haifanyi. Si ulituambia pole atu utatuonyesha vitu zako tena. You are almost dear. Hope wanashughulikia ulimi then uso na kichwa. Unaelekea pabaya, fikia kichwa haraka woiye. By the time utafika 40, hautakuwa na afya. Huyu ni nini inamsumbua sasa ama mbingu zimefunguka? Why do you live according to people's standards, wants and opinions? You are so cheap with no principles at all. Ukifika kwa nunu pia utuambie, haki hiyo kansa iko kwa mtoto wa kina Mbai, sitoke hapo ilocate hii ghasia. Na usisahau mapua, mimi saa hii situkani mtu, Mungu akubariki tu. Tumesema hatutaki kuona hizi vitu na tumekupea hadi Monday. Change face, nose, neck, hair and ears, na hiyo skin color black pia hatutaki. We got you. Bring images, we evaluate, then we advise what next. Wewe ni akatope, sura mbaya kama chimpanzee. After hii upasuliwe kichwa uangaliwe akili yako kama iko sawa, unasinya kwenda huko. Tutakuingililia hadi ushughulikie the tenses. Punguza tu hiyo mdomo. Natamani ni kuunfollow, then nakumbuka ukiwa unateseka sitakuwa na kuona. One day you will admire this money you are wasting and it will be nowhere. My sister, use this money to buy a house, toka kwa rent. Si utakufa because of pressure. Tutakusupport hadi umee mkia. Jitahidi mama. Aki pesa wewe. Ulimi ikitengenezwa nitafurahia. At your own risk. We will support you till you die from these procedures. I want to... Utakufa vibaya wewe. Kila kitu kwa mwili yako ni fake. Wa sawa tu. Uko poa, maisha ni yako, kila mtu ashughulike na kwake. Go go mama. Kwani wewe kila kitu mpaka uonyeshe watu? Ni venye sina pesa, ningekuwa nisha kufikia. Aki usikubali pressure ya watu ifanye ufanye vitu utaregret later woye. Hukujiumba. Jitengeneze mama, naona syllabus ikiisha haraka. You look like a dolly toy. Hiyo ni umafi basi, fanya hadi kwa kinembe. Tutakusupport hadi uende Sayuni. Next ni uso na kichwa. Basi ungeanza na mapua. Kila nyani na raha zake, ng'ang'ana kabisa. Kichwa nayo usisahau. Then kichwa na uso. Na mikono inaoza. But sura nayo itabaki kuwa too personal. Huwezi badilisha. But huyu dem anawanga nomo ama? Enda mpaka kwa akatope. After hapo wafinye shimo za mapua zikuwe dogo kiasi. Kata ulimi mara mbili kama nyoka. Jiumbe kabisa mama, we are supporting you. Wakubadilishie tu kichwa yote. Kwani ulikuwa na disability kila mahali? Peer pressure kills. Fanya tu venye unataka, kila kitu ni chako mama. Madam, si uko na pesa mingi, why kuharibu mwili? Perform every medical procedure, it's your body. Hata ukidai autopsy, pewa. You are fearfully and wonderfully made. Jikubali vile tu uko kama mama, pressure itakuua. Ukitoa kichwa utakaa mfiti. Tutakusupport hadi ufanyiwe transplant ya kichwa pia. We are right behind you girl. Achana na pressure ya watu, utaumia bure. You can't please human beings. Soon nitasikia wimbo sipendi. Tolewa hadi akili, ubaki na ya simple boy. Ukitoka kwa mdomo, fundisha hiyo mapua ipunguzwe iwe long sleeved, imepanuka sana. Urembo si mapambo, utapendeza mafala tu.
Kuna wengine mnaona hii kama maajabu, this is a normal thing. Akimaliza atatengeneza uso sasa, utadhani ni mganga wa Nigeria anaendeleza uganga wake. Hizo pesa si ungesaidia wale disabled bure kabisa. Next, twende head reshaping. I don't trust these treatments. Hata kama unataka meno na mdomo ing'are, I don't trust the process. Wewe jikubali vile uko, mimi niko tako flat na manyama mob, I'm proud. Cancer reloading, bora sisi watu wa behind the tent hatuchangi. Support nayo tutakupea hadi we udedi sasa. Watu waendelee tu kukaa vile wanataka. Ukimaliza ulimi uende kwa kuna kwa. Si utengeneze sura, hizi vitu unaunda hata hazi make difference. Under construction, badilisha uso. You need to be arrested. This is madness. Utakufa vibaya hata utaenjoy hizo vitu unafanya. You will regret, my sister. Next ni bleaching ama vajo. You have serious self-esteem issues. May God see you through and enable you accept yourself as you are. At this rate, you will remain on the surgeon's table. Tulisema kichwa kwanza, sio mdomo. Ukimaliza sasa utengenezwe kichwa sasa. Ukimaliza ubadilishe gozi sasa, we want you to be white. Umebakisha kichwa na sura. Kufa hata unaboo, unadharau Mungu, si ndio? You have been testing heaven's Wi-Fi of late and soon it will connect. Tutaomboleza and life continues. Next, wekwa mkia. Ulionelea Mungu hakuumba vizuri ujiumbe. Sasa mwenyewe utajikuta kwa kona nne, usipochunga utakufa bure. Tutakusupport hadi ukufe. Baby woman, tutakusupport hadi ukufe. Ukifika kwa akili nitarudi kucomment. Uko na kibarua kingumu sana, hii mateso yote juu ya urembo. Tutakufollow hadi ujimalize. That's like mocking your parents for giving birth to unfinished creature. Na ukiamka upate haupumui tena utafanya tosheka na yenye umefanya. Jitengeneze usikie poa, imagine hakuna mwenye ataishi milele. Sio pressure, ni ushamba tu inakusumbua. Uliza wale wanakufanyia hizi vitu why they choose you, why for free? Wakikujibu nitafute nikupee 100K. When the deal is so good, think twice. Sasa umeamua kuweka seng'eng'e. Akotope bado macho. Sasa tengeneza kichwa kiwe shape poa, uache kuwa malenge. Alafu usisahau keep kichwa ni kubwa. Next ni sehemu nyeti basi, umebakisha akili sasa. Ni nini inasumbua huyu dem lakini? Hakuna kitu mbaya kama kushonwa shonwa. Kata ulimi ndio mzito. Ulimi, hii ndio shida ya Waluhya, ushamba na kuchunga gate. Ungeng'oa hata hiyo kichwa. Ukimaliza ng'oa kichwa utupe mbali. Ukitoka hapo enda kwa kichwa, make sure wameshape vizuri. Hakuna siku utawahi kuwa mrembo hata ufanye surgery ya chuma. Na uso, unajua uso ndio basic need kwako. Wewe nakuhurumia sana, but pole sana kwa hayo majanga ujitafutiayo. Very soon tutakuwa na mwenzelo huko kwenu. Na si unawapea kazi mingi hadi za kukupiga picha after wamalize upost. Wewe ni mjinga, unatumiwa kama sample ya experiments na medical facilities. Fanya ya kifo sasa. Uko na ujinga sana wewe msichana, tafuta kitu ya kufanya uachane na pressure ya social media. Hizo miaka uko social media zimetosha kuhandle pressure na positive way. Stop those nonsense, beauty gonna kill you one day.
You must be a mental case. Umebakisha kutuonyesha ukiku. Siku ile utapiga video ukipigwa ndio tutakusamehe. Ukimaliza enda kwa kichwa. Tunataka ya ulimi si meno, but my question is why can't you invest na hiyo pesa? Ukajiumba hivyo na ukatae kupata hao sponsors utafanya nini? Usisahau shape ya kichwa na sura. Chokora ya Kayole. Hata ubadilishe kila kitu yako ni bovu. Naona uko karibu kukubuluz. So guys, what do you think about Pritty Vishy? Awachie hapo ama aendelee?